Tulikuwa ndani tunakula, akaja mjomba wake. Alipokuja mjomba wake akamwambia, dada, nanilii Samiri, kuna mtu kamfanyia nanilii kitendo kibaya. Kitendo gani? Ndo akazungumza akasema, kuna mkaka alikuja hapa, alikuwa anacheza watoto, kaja akampa hela aende akamnunulie juisi. Alipompa hela ile aende akamnunulie juisi, akawa anamfuata yule kaka kwa nyuma, mtoto yuko mbele, mkaka yupo kwa nyuma. Sasa watoto wenzio walipokuwa wanacheza wakasema, mbona anamfuata kwa nyuma? Twendeni tu tumfate. Mjomba wake akatoka kwenda kumfuata kule. Kufika kule hawakumuona yule mtoto. Kumbe yule kaka alikuwa akamfungia ndani, wenyewe wakarudi. Kurudi kidogo ndo anamuona yule mtoto anakuja. Wanamwambia vipi, akatapika.
Uzito wake kwamba uzito wake hauelezeki, kwa sababu huwezi kupima na kitu chochote. Kitendo hicho tangu nilikuwa mimi hakijawahi kufanyika. Hata hivyo ndio nakisikia, hakijawahi kutokea mpaka hivi sasa hivi, kwamba hakielezeki. Utaeleza nini matendo ya namna hii? Kanisani tunaelezwa, mimi katika umri wangu ndio mara ya kwanza tunasikiaga tu. Yani mzee mpaka napumulia mashine tu inaelekea wapi, sijui banki sijui ni nini, kutosikia wazazi. Sasa mtu mwenyewe anaelewa kwamba mara nimekuja anakaa kama mara nina miaka miwili Hakuna naye mjua, anasema kwamba nimekuja mara anasaka mashine, wako kuna tajiria waliowaajiri kazi. Sasa kazi walioajiriwa ni hii au vipi? Ndio kitu. Kuna mama mmoja aliyemtuma Johari, angepatikana huyo Johari tukajua kwamba huyu hilo grupu lina watu wangapi, wako 30 anapodai.
Kama kuna kijana mmoja amembaka mtoto kupitia mdomo, yani amemuingizia uume wake mdomoni. Katika mahojiano yeye alisema ameagizwa kwa njia ya dawa, yani dawa uchawi. Yani sisi serikali hatuamini uchawi, lakini ndivyo alivyosema yeye kwamba aliagizwa na mama mmoja anaitwa Johari. Kwanza alianza kulala naye yeye, baadaye akampaka dawa. Afu watoto wenyewe, baada ya kumpaka dawa akasema katafute mtoto wa kiume umuingizie uume wako mdomoni, alafu mimi kule mambo yangu yaendelee.
Kwa hiyo kwa tukio hili, yani wazazi hatujampiga hata kidogo, hatujaridhika kabisa. Yani tutakuwa tumpige walau kidogo ili turidhike. Mtoto anauma, sisi ni wazazi tunahangaika kule leba peke yetu.